Lakini kuna neno moja lazima niseme kwa kina mama wa Lushoto, mtusaidie. Lushoto inaanguka kwenye elimu. Katika wilaya zangu zote za mkoa wa Tanga, Lushoto iko nyuma kwenye elimu. Na Lushoto ina historia ya wasomi tangu miaka hiyo. Sasa naambiwa watu mnakasirika kusoma na mnawaambia watoto wafeli kwa makusudi. Hasa nyinyi ndugu zanguni, kwanza kabisa mjue mimi na tabu moja. Watu watumishi wanaoomba kuondoka Lushoto ni wengi mno. Kisingizio chao baridi. Sasa wewe una mume wako unaogopa baridi ya nini? Wewe una mkeo unaogopa baridi ya nini? Uongo tu. Lakini orodha iliyosimama ya watu wanaotaka kuhama Lushoto ni wengi sana, hasa watumishi wa umma. Nimemwambia rasi funga. Hakuna mtu kuhama Lushoto. Wanapoomba kazi kila mtu ukipewa Lushoto unakimbilia. Ukishakaa miaka miwili unajifanya Lushoto mbaya, baridi. Lakini dhiki hii inakuja kwa sababu nyinyi hamsomeshi watoto wenu. Mngekuwa mnasomesha watoto wenu, mimi ningemwambia Mheshimiwa Rais, kwa kuwa watu wakiendaga Lushoto, sasa mimi sitaki watu nani, isipokuwa mtu aniandikie kabisa kwamba naenda Lushoto, naenda kufanya kazi, siende kufanya utalii. Hasa haya mambo lazima tuwekane sawa. Haya ni majengo ya kwetu ya kutoa huduma, na nyinyi wenyewe mshiriki katika kujenga, lakini baadaye katika kusimamia kutoa huduma. Na kuombeni mwenyekiti wa chama, DC, mbunge, mnaposimama kwa wananchi wahimize elimu Lushoto. Lazima tusimame elimu, wana Lushoto wasome, watoto wa Lushoto wasome, waje kuwa ndio madaktari humu, waje kuwa wauguzi. Sasa kama mtu akikwambia yeye anatoka kule Mkuranga kwetu anaogopa baridi, akae huko huko kwao kwenye jua kali.